Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update. Tuna ni mwendelezo wa ile update ya issue nzima ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na babake mzazi. Yani ni kwamba Diamond kama mnavyofahamu ni kwamba hana maelewano mazuri na mzazi wake wa kiume, namzungumzia Mzee Abdul. Ni kwamba kama tunavyofahamu ni kwamba au tunavyoona matukio yanavyozidi kutokea kila siku ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa akisaidia watu wengi sana tofauti tofauti na kuwafanya maisha yao yanakuwa mepesi au yanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine positively. Yani inamaanisha kwamba Diamond ameshatoa msaada kwa watu wengi sana ambao wanaishi wapo katika mazingira magumu, na pia vile vile na pia amefanya misaada au kuwapa motivation kwa wale watu ambao wanajituma. Tumeona Diamond Platnumz akiwapatia watu wengi sana magari. Kwa mfano, alimpatia marehemu Mzee Ngurumo kwa sababu kipindi anastaafu au alivyoamua kustaafu katika game ya mziki, akasema, aliulizwa kwamba ni kitu gani ambacho ulikuwa unatamani sana kufanya au kumiliki, lakini tokea uanze mziki mpaka leo hii hujafanikisha. Akasema kwamba mimi nilikuwa natamani sana kuwa na gari. So Diamond Platnumz baada ya kusikia hivyo, moja kwa moja alimnunulia na kumzawadia Mzee Ngurumo gari mpya kabisa. Pia vile vile tumeona baadhi ya wasanii wake kama vile Lavalava na Mbosso wote aliwanunulia Harrier, bila kusahau Zuchu amenunuliwa gari Vanguard hivi karibuni, bila kusahau pia vile vile moja kati ya wafanyakazi mahiri pale WCB Alia alipewa zawadi ya gari aina ya Crown. So ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamenunuliwa magari, ikiwemo Tanasha Donna alinunuliwa gari za sare sare pamoja na mama mkwe wake, yani Diamond Platnumz alimnunulia Tanasha Donna kipindi ana date naye, pamoja na mama Dangote, wote walinunuliwa magari. So lakini kwa upande wa babake mzazi tumeona kwamba hana habari kabisa kwa namna moja au nyingine, na kuna picha zilikuwa zimesambaa hivi karibuni katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha mzazi wake wa kiume Mzee Abdul akiwa anapanda daladala. Hiyo ni issue ambayo kiukweli iliinua hisia za watu wengi sana. Lakini pia vile vile ni kwamba hivi karibuni pia msanii Harmonize Konde Boy ni kwamba kupitia wimbo wake mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la Wapo ameongea mambo mengi sana kuhusiana na situation ambayo yeye mwenyewe anapitia, na pia vile vile ameongea baadhi ya vitu kuhusiana na vitu ambavyo Diamond Platnumz anamfanyia yeye, na pia akamshauri mule ndani ya ile nyimbo kwamba wazazi wote wawili inatakiwa uwajali, sio wa kiume analia, wa kike anacheka, akiwa anamaanisha kwamba anamjali na kumfurahisha sana mama yake, huku baba yake anakuwa na majonzi mara kwa mara kwa kutokujaliwa kabisa, japokuwa kuna tofauti kati yao, kati ya Diamond Platnumz na baba yake mzazi ambazo bado hazijawekwa public. So ni kwamba Harmonize alisema hivyo. Sasa kutokana na post ambazo zimepostiwa katika mitandao ya kijamii sehemu tofauti tofauti huko Instagram, ni kwamba watu wamecharuka, yani mashabiki wamecharuka, kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na issue nzima hiyo, na nilikusomea baadhi ya comment, lakini comment zimekuwa ni nyingi na kila comment nikakwambia kwamba imekuwa watu wakiandika mambo mazito kiasi kwamba huwezi ukazipuuzia. So niko hapa kwa ajili ya kumalizia baadhi ya comment ambazo watu wamezungumza kuhusiana na situation ya Harmonize kumshauri Diamond Platnumz amkumbuke na baba yake. Kuna mtu hapa akasema kwamba yani sasa hivi tunamuonea huruma, huyu anaitwa Berry Outfit amesema kwamba yani sasa hivi tunamuonea huruma na kadhalika, ila jamani, mapito ya mimba mpaka kuzaa, kulea kama single mama magumu sana. Si ajabu msela alikuwa anajibu maneno mabovu sana enzi hizo, ila adhabu inatosha jamani. Huyu hapa yeye anamhurumia, japokuwa inasemekana kwamba baba mtu labda kuna vitu alivifanya, alimkosea mama mtu au alimkosea Diamond Platnumz pia enzi hizo za utoto katika malezi, lakini kwa sasa hivi wanaona kama vile adhabu inatosha, haina budi Diamond Platnumz amsamehe baba yake. Na kuna mtu hapa amesema kwamba nimekumbuka baba yangu, Mungu amlaze pema. Kuna mtu hapa kaja kaandika kwamba huyu anaitwa Braddock Shodri, yeye ameandika kwamba huyo mzee anaongea kwa jazba, ila kwa sisi tulioishi bila wazazi wa kiume tunajua nini alifanya, so he need to relax. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Mkolwa. Mkolwa ameandika kwamba yani kuzaa sio kupata, ila mama Dangote sumu aliyomlisha mtoto wake, kuna siku ataamka hana mdomo umepotea. Kuna mtu pia hapa anafahamika kwa jina la Esma Nasib, yeye ameandika kwamba huyo Mondi anajiendekeza bwana. Zuchu.
Alitelekezwa na baba yake lakini kamsamehe. Du, kuna watu na viatu. Akaweka pale hashtag wapo. Kuna mtu hapa anaitwa Official Georgias, yeye ameandika kwamba au Diamond ni Freemason jamani, mbona amemkazania sana mama yake kuliko baba yake aliyeweka mbegu yake. Huyu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Xbox amesema kwamba baba ni baba tu na mashaka na mama. Na mashaka na mama atakuwa anatembelea waganga. Kuna mtu hapa anaitwa Dennis Silva. Yeye amesema, huyu ni Dennis Silva, amesema kwamba hamjui tu maumivu ya kutelekezwa na mimba na kukaa na mtoto peke yako. Mtu ana uwezo wa kujishuti, mtu ana uwezo lakini hajishtui hata kidogo, ila mtoto akifanikiwa lawama. Ongeeni tu msiojua uchungu wa hili. Acha tuwalishe sumu watoto dhidi ya baba zao. Kuna mtu hapa anaitwa Isma 71 amesema kwamba hivi bila mbegu za huyu baba jamani, huyu jamaa angetoka hapa duniani. Na cha kushangaa, Mungu, naomba unikumbushe, niwakumbuke wazazi wangu hata kama hawana kitu. Official Wycliffe, yeah, mwanadada Official Wycliffe amesema kwamba cha kushangaza ni kwamba Diamond Platnumz au Mondi Nasib Abdul Juma hahudumii baba yake, alafu bado anatumia ubini wa mzee wakati kamtelekeza. Yani ningekuwa mzee Abdul ningeenda kumshtaki mahakamani kabisa, wai atumie ubini wangu wakati hataki kunihudumia, yuko bize na kumhudumia Shamte Lo. Atumie ubini wa Shamte kwa sababu yeye mwenye ubini wake anamuona hana thamani. Huo ni ujumbe wa mtu mwingine amekuja kuandika hivyo. Hamisi 6757 yeye amesema kwamba unajua mzee anahitaji huruma, ila kwa nini na yeye pia aliwatenga? Kama unaishi na mzee wako na wazee wako wote wawili, huwezi jua maumivu ya kutengwa na mzee wako. Huyu hapa Wema Nicki Minaj ameandika kwamba aongee tu ndio anazidi mpa mwanae laana, pengine gonjwa baya limkute na akose wa kumwangalia. Huyu hapa anaitwa Nay Beauty amesema kwamba we wa baba wote msiotunza watoto wenu jifunzeni. Kuna mtu hapa akasema kwamba hata kama ni masharti kuwa baba asipewe matunzo, hii ni too much. Huyo ni Isma 715. Misheri yeye ameandika kwamba huyo mzee naye anatafuta kiki, pesa anapewaga na nguo pia anapewa, ila sijui anatakaje. Kuna mtu hapa anaitwa Hamisi. Hamisi amekuja amesema kwamba unaweza ukayaona maneno ya kawaida sana ila ni mazito sana. Ya Rabi mpe moyo wa usikivu wa kumtambua baba yake kabla hajafungwa kwenye sanda kama pipi. Mali si chochote pasipo na heshima kwa wazazi. Getruda yeye amesema kwamba akome tu, maana wanaume wanaojua sana kuwapa mimba wanawake na kutembeza na kukimbia watoto. Akifanikiwa ndo analeta pua yake. Kaongea ovyo ovyo, ushukuru hata unakumbukwa kidogo. Yani ningekuwa mimi usingeambulia kitu. Huyu hapa anaitwa Naswat Natural Mrembo, yameandika kwamba wote mtaongea, ila ukiwa kama single mama mwanamke mengi zaidi, ngojea ni nyamaze tu. Kuna mtu natamani ni mtagi hapa. Labda huyu naye pia amemkuta kama hayo. Huyu hapa anaitwa Faustine, yeye amesema kwamba ndo akome kutelekeza mtoto wake. Huyu hapa anaitwa Michambo amesema kwamba wadau tukisha huyu ameongea mada kidogo tofauti. Kuna mtu hapa akaja akaandika kwamba hamwezi jua siri za familia ya watu, mambo ni mengi, muyaache tu hayawahusu.
Abeid Arafa Abeid ameandika kwamba we mzee tulia, sindano zikuingie, kwani mtoto wako ni nasibu tu, mbona umemganda hivyo? Malipo ni hapa hapa duniani. Tunajionea watoto pekee, tunalea watoto pekee yetu tunayajua, yani tunaolea watoto pekee yetu tunayajua tunayoyapitia. Eti kesho mwanangu kawa waziri alafu uanze kuleta pua yako. Mungu atutie nguvu single mother wote, tusikate tamaa, ipo siku nasi tutalia kivulini tu inshallah. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba huyu anaitwa Mjini Kutamu, yeye amesema kwamba mkuki kwa nguruwe, anayemalizia siku zote ndiyo huwa mbaya kuliko anayeanza. Mzee, ni wakati wa kuvuna ulichopanda sasa. Huyu hapa anaitwa Christy 2 anasema kwamba huyu baba alishawahi kuhojiwa na Sud Brown, alisema kwamba aliondoka dai yuko form 1, alikuwa ana mdomo mchafu, matusi mtindo mmoja. Aliondoka mwenyewe akaenda kukaa kwa dada yake. Kwa hiyo huyo dai aseme tu ana visababu vyake mwenyewe. Huyu hapa anasema kwamba kuna mtu hapa amekuja kujibu lakini ameandika lugha chafu kidogo, kwa hiyo tunai skip. Huyu hapa anasema kwamba big up kwa Mondi kwa hili, mbona mi shabiki yako, mkomeshe. Usimsamehe hata kidogo. Huyo ni Susu Baby ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anasema kwamba da, makosa haya jamani. Huyo ni Halushe 991. So ni kwamba comment ndo kama hivyo bwana, comment ni nyingi, wengi sana kiukweli wanamsupport Diamond na anachokifanya, hususan kwa wale watu ambao wamepitia mambo kama ambayo yeye mwenyewe Diamond amepitia, ni kukataliwa au kutengwa na baba, na pia vile vile wanawake wengi sana wamekuja kucomment, hususan wale ambao wamekimbiwa au wametelekezwa na wanaume wao, wameachwa na watoto wanawalea wenyewe. Kiukweli hii kitu imewagusa sana. So ni kwamba issue ambayo inaendelea, hii issue inaonekana ni nzito sana na utatuzi wake sijui utakuwaje kati ya familia yao wenyewe watajua watafanya nini, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kusapoti, kwa support wote. All in all ni kwamba na wewe pia unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Unazungumziaje issue nzima ya Diamond Platnumz kuto kumjali kabisa baba yake na mpaka watu katika mitandao ya kijamii wanaliingilia ili swala na kulizungumzia kama hivi? Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi. Oh yeah.